Mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kiashiria hicho kinaonyesha kipindi hewani ni Afrika Yetu, kipindi ambacho kinakuangazia matukio kadha wa kadha yaliyogonga vichwa vya habari kwa takriban siku 7 za wiki. Hii leo utakuwa nami dada wa Afrika Iman Henrik, lakini niko na mwenzangu hapa.
Kwandu Mbasa.
Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia kubwa zaidi ni michuano ya kombe la mataifa ya Afrika almaarufu kama AFCON ambayo yameanza kutimua vumbi hapo jana.
Lakini kabla hatujaendelea na kipindi chetu, basi tuanze na burudani. Tutaanza na burudani inayoitwa Kijana, ambapo Kala Jeremiah amemshirikisha mwanadada Feti akituambia mambo mengi kuhusu vijana. Tunatambua kwamba vijana ni nguzo ya taifa, lakini bila kijana hatuwezi kujua kesho. Basi burudika nasi.
Pasi shaka umeburudika mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuanze sasa kwa kuangazia taifa la Misri. Huko tunaambiwa kuwa kufuatia kifo cha rais wa zamani wa Misri aliondolewa kijeshi Mohamed Morsi kilichotokea mapema wiki hii, mtoto wa marehemu Abdullah Morsi amesema kuwa rais wa sasa wa nchi hiyo Abdel Fattah al-Sisi ndiye aliyehusika na kifo cha baba yake. Sasa kwa undani wa taarifa hiyo tuungane na mwanahabari wetu Helmina anatujuza zaidi.
Ni Mohamed Morsi, rais wa kwanza kuchaguliwa kwa njia ya kidemokrasia nchini Misri na kupinduliwa na jeshi, aliaga dunia akiwa mahakamani kusikiliza kesi iliyokuwa ikimkabili. Televisheni ya serikali ya Misri ilitangaza kuwa Mohamed Morsi, rais wa zamani wa nchi hiyo, ameaga dunia siku ya Jumatatu kwa kiharusi akiwa mahakamani wakati kikao cha kusikiliza kesi yake kuhusu tuhuma zilizokuwa zikimkabili ikiwemo kufanya ujasusi kilipokuwa kikiendelea. Ripoti hiyo imeeleza kuwa mwenzake Morsi alimuomba hakimu ampe fursa ya kuzungumza na hakimu akapewa fursa hiyo. Baada ya kutangazwa kumalizika kwa kikao hicho, ghafla Morsi alipoteza fahamu na kufariki dunia. Ofisi ya Kamishna Mkuu wa Haki za Binadamu wa Umoja wa Mataifa ilitaka kufanyika kwa uchaguzi huru kutokana na mazingira ambayo Morsi alifariki dunia. Kupitia msemaji wa ofisi hiyo Robert Colville, shirika la haki za binadamu lilisema kuwa kulikuwa na matukio yaliyo kinyume na haki za binadamu alifanyiwa Morsi kabla ya kifo chake, hivyo serikali ya Misri ilikuwa na wajibu wa kuhakikisha kuwa Mohamed Morsi anatendewa utu. Serikali ya Misri ilikataa kufanya uchunguzi dhidi ya kifo cha Mohamed Morsi na kulitaka shirika la haki za binadamu kuacha kuingiza siasa katika kifo cha kawaida. Morsi aligombea kiti cha urais mwaka 2012 akiwakilisha harakati za kidemokrasia na aliibuka na ushindi katika kinyang'anyiro hicho dhidi ya Ahmad Shafik, waziri mkuu wa mwisho wa aliyekuwa dikteta wa Misri Hosni Mubarak aliyeondolewa madarakani kwa mapinduzi ya wananchi. Morsi ambaye alikuwa rais wa kwanza wa Misri asiye mwanajeshi, Juni 3 mwaka 2013, yaani mwaka mmoja baada ya kuchaguliwa kuwa rais, alipinduliwa na kuondolewa madarakani kwa agizo la Abdel Fattah al-Sisi, kamanda wa jeshi la Misri. Morsi alizikwa kimya kimya siku ya Jumanne asubuhi mjini Cairo nchini Misri, mazishi ambayo yalihudhuriwa na familia yake na baadaye kuagwa siku ya Jumatano katika msikiti wa Istanbul, na ibada hiyo ya mazishi iliongozwa na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Nikiripotia Afrika Yetu, mimi ni Hermina Mkude.
Basi hayo ni mambo kutoka pale Misri. Tukirejea hapa nyumbani, tunajuza kwamba kulikuwa na hali ya sintofahamu wiki hii kufuatia tahadhari iliyochapishwa katika mitandao ya kijamii ya ubalozi wa Marekani nchini Tanzania na Uganda juu ya uwezekano ya kuwepo kwa mashambulizi ya kigaidi jijini Dar es Salaam na Kampala. Kwa kufahamu yaliyojiri, tuungane na mwanahabari wetu.
Mapema wiki hii ubalozi wa Marekani nchini Tanzania ulitoa tahadhari kuwepo kwa fununu za mipango ya mashambulizi jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyochapishwa kwenye kurasa rasmi za mitandao ya kijamii ya ubalozi huo, eneo la Masaki lililopo kwenye rasi ya Msasani ni moja ya maeneo ya makazi ya kigari zaidi jijini humo iliyolengwa kushambuliwa. Hata hivyo, mamlaka za usalama nchini Tanzania zimewatoa hofu wananchi juu ya tishio la ugaidi katika maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam, zikisema zilikuwa na taarifa hizo na kwamba zimeshaanza kufanyiwa kazi.
Ndugu wananchi wa jiji la Dar es Salaam, nimelazimika kuja kwenu usiku huu baada ya kupitia taarifa kadha wa kadha zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii za kuonyesha tishio katika baadhi ya mitaa jiji letu la Dar es Salaam na kuleta taharuki katika mitaa yetu.
Ukweli ni kwamba jiji letu liko shwari, na kila mtaa na kila kata na kila wilaya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kama kawaida ya kuhakikisha kwamba ndugu zangu wamelala salama. Lakini pia niwatoe hofu walioko kwenye mahoteli na wageni katika jiji letu na kwamba hakuna tishio lolote lile.
Akizungumza na waandishi wa habari, Inspekta Jenerali wa Polisi nchini Tanzania, Simon Sirro, amesema kuwa jeshi lake lilishapata fununu za shambulio hilo kabla ubalozi wa Marekani kutoa tahadhari juu ya tukio hilo kupitia tovuti yake tangu Juni 19 mwaka 2019. Katika hatua nyingine, ubalozi wa Marekani nchini Uganda umetoa tahadhari nyingine ya shambulio la kigaidi nchini humo. Kulingana na tahadhari hiyo iliyochapishwa katika ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa ubalozi huo, kuna uvumi wa mipango ya mashambulizi katika maeneo yanayopendwa sana na raia wa kigeni katika Afrika Mashariki ikiwemo Uganda. Ubalozi huo umesema kuwa ijapokuwa hauna ushahidi wa kutosha kuhusu tishio hilo ama habari kuhusu wakati ambapo mashambulizi hayo yatafanyika, umeonya wakazi kuchukua tahadhari. Umewataka raia kuwa macho wakati wote katika maeneo wanayozuru, kutahadhari dhidi ya makundi ya watu wengi pamoja na kufuatilia habari zinazochipuka mara kwa mara. Aidha, umewataka raia kuwa macho katika maeneo yanayopendelewa sana na watalii, hususan wale wa mataifa ya Magharibi. Alfred Ganzo, Afrika Yetu.
Afrika ya Mashariki hiyo ambapo takriban nchi mbili, Tanzania na Uganda, zilipewa tahadhari kupitia mitandao ya kijamii na ubalozi wa Marekani kuhusiana na hali ya usalama. Lakini kwa upande wa Tanzania, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alikanusha taarifa hizo. Sasa tunaelekea nchini Mali ambapo tunaambiwa kuwa mapigano kati ya makabila hasimu ya wawindaji wa Dogon na wale wa kabila la Fulani ambao wao ni wafugaji yamesababisha vifo vya takriban watu 38 huko nchini Mali, kaskazini mwa Afrika. Sasa swali, je, ni nini chanzo cha mapigano hayo? Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Serikali ya Mali imetoa taarifa ya kuthibitisha mauaji hayo ya usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa katika vijiji vya Gangafani na Yoro karibu na mpaka wa taifa hilo na nchi ya Burkina Faso. Baadhi ya duru nchini humo zimeripoti kwamba watu hao wameuawa katika mapigano ya kikabila yaliyowahusisha watu wa kabila la Dogon ambao ni wawindaji na mahasimu wao wa kabila la Fulani ambao ni wafugaji. Gonjou Poudiougou, afisa wa serikali katika eneo hilo, amesema maiti za watu waliouawa zimetapakaa katika vijiji hivyo viwili. Haya yanajiri chini ya wiki mbili baada ya watu wenye silaha kutekeleza shambulizi la kikatili katika kijiji cha Sobane Kou katikati ya nchi hiyo na kuua makumi ya watu wakiwemo watoto wadogo. Mapigano hayo yamezihusisha jamii hizo mbili ambazo zimekuwa zikihasimiana kwa muda mrefu sasa. Inafaa kuashiria kuwa mara kwa mara Mali imekuwa ikishuhudia hujuma za makundi ya wabeba silaha ambazo zimekuwa zikisababisha makumi ya watu kuuawa. Mapigano ya kikabila nchini Mali, haswa baina ya kabila la kuhamahama la Tuareg na lile la wafugaji la Fulani, hadi hivi sasa yameshaua mamia ya watu na kupelekea makumi ya maelfu ya wengine kuyakimbia makazi yao. Sam Gidori, Afrika Yetu.
Mambo ya wafugaji hayo na wakulima huko nchini Mali. Unajua hili sakata la kutokuelewana kati ya wafugaji na wakulima sio Mali tu, lakini nchi nyingi za Afrika zimekuwa zikishuhudia matukio hayo. Unalizungumziaje hilo Kwandu?
Ni kweli hata Morogoro pale hili tukio lilitokea, lakini serikali iliamua kuingilia kati ili kusudi kupata ufafanuzi au ufumbuzi wa hili tatizo, na hatimaye tatizo hili limeweza kupungua kwa kiasi kikubwa hapa Tanzania. Lakini pia Mali, nadhani serikali ikiingilia kati, basi wanaweza wakarekebisha mambo na hali ikawa shwari.
So dakta mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa tutasonga mbele. Mimi ni Imani Henrik na mwenzangu ni
Kwandu Mbasa.
Move mountains. We gon' walk it out and move mountains.
Gospel Flavor.
Anipe, oh nipe, anipe.
Gospel Flavor.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. Hey, yeah.
Gospel Flavor.
I know who I am. I'm walking in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Kose Gospel Flavor na Bupe Mwakyusa kila Jumapili saa 1:30 asubuhi na marudio ni saa 11 jioni hapa hapa Mlimani TV. Hey, hey, watu choki kutafuta story, kuzunguka kila chocho ya mtaa, kutafuta kitu na nini maana ya hiyo kitu. Hii ni Kiguu na Njia. Usikose Kiguu na Njia kila Jumatatu katika habari ya Mlimani TV na marudio ni Jumanne na Jumamosi hapa hapa Mlimani TV.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Afrika Yetu. Na hapa tumetoka katika mapumziko mafupi, lakini tunaendelea na taarifa zetu. Tunaelekea kule Kongo ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi la UNHCR limetoa taarifa wiki hii kuwa mapigano baina ya makabila ya wafugaji na wakulima nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yamepelekea watu zaidi ya 300,000 kuyakimbia makazi yao huko kaskazini mwa DRC. Tupate taarifa zaidi. Shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR lilitoa taarifa ya kueleza kuwa zaidi ya watu 300,000 wamekimbia Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Babar Baloch, msemaji wa UNHCR, amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kuwa wananchi wa Kongo takriban 300,000 wamekimbia mapigano ya kikabila katika mkoa wa Ituri ulioko kaskazini mashariki mwa nchi. Mkoa huo ni moja ya maeneo yaliyoathiriwa na ugonjwa hatari wa Ebola nchini Kongo. Siku ya Jumatatu, maafisa wa serikali ya DRC walisema watu 161 wameuawa katika kipindi cha wiki moja iliyopita kutokana na mapigano mapya baina ya jamii za wafugaji na wakulima katika mkoa huo. Kwa mujibu wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa, aghlabu wananchi wa DRC wanaokimbilia nchi wanatorokea katika nchi za jirani ya Uganda kupitia ziwa Albert. Watu wawili waliaga dunia kutokana na ugonjwa huo siku chache zilizopita katika wilaya ya Kasese nchini Uganda mpakani na DRC. Makundi yenye silaha yamekuwa yakishambulia vituo vya matibabu mara kwa mara na kuwaua maafisa wa tiba wanaotoa huduma za kupambana na ugonjwa wa Ebola huko Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wizara ya Afya ya nchi hiyo imesema machafuko na hujuma dhidi ya makundi ya madaktari yanakwamisha zoezi la kupambana na ugonjwa wa Ebola, na hivi sasa kesi mpya 1,000 za ugonjwa huo hatari zimeripotiwa katika kipindi cha wiki 33 zilizopita. Kwa Ndumbasa, Afrika Yetu.
Sakata kati ya wakulima na wafugaji tunaona bado linaendelea katika nchi kadha wa kadha katika bara letu la Afrika. Lakini sasa tunaelekea viwanjani ambapo tunaambiwa kuwa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika maarufu kama AFCON yameanza kutimua vumbi wiki hii huko nchini Misri, ambapo kumechezwa michezo kadhaa, ambapo timu za Misri na Zimbabwe ndizo hasa zilizofungua michuano hiyo siku ya Ijumaa. Sasa mwanamichezo wetu Ibrahim Chawe anatuangazia taarifa hiyo na taarifa nyingine za michezo. Tazama.
Wenyeji wa michuano ya mataifa barani Afrika AFCON 2019, timu ya taifa ya Misri imeanza vyema michuano hiyo mara baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Zimbabwe katika mechi ya ufunguzi wa michuano hiyo iliyoanza rasmi mjini Cairo nchini Misri. Mahamoud Trezeguet ndiye aliwatunuku Misri bao hilo katika kipindi cha kwanza cha mchezo huo. Mchezaji Mo Salah alikuwa ni chachu ya ushindi katika mchezo huo japo hakufanikiwa kupata goli na michomo yake ilichomolewa na mlinda mlango wa Zimbabwe Moa Sibanda. Ovidy Karuru ni mchezaji wa Zimbabwe aliyepata nafasi kadhaa za kuweza kubadilisha matokeo katika mchezo huo lakini hakufanikiwa kufanya hivyo. Michuano ya msimu huu kwa mara ya kwanza inahusisha timu 24 na inachezwa katika msimu huu wa majira ya joto ambapo ligi zote barani Ulaya zimesimama kutoa nafasi kwa wachezaji wa Afrika wanaocheza ligi hizo kupata nafasi ya kutumikia nchi zao. Ushindi wa Misri unaiweka katika nafasi ya pili timu hiyo kufuatia ushindi wa Uganda dhidi ya DRC Congo wa mabao 2-0. Chachu kubwa aliitoa mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda Emmanuel Arnold Okwi, na ikasababisha Uganda kuongoza kundi A kwa idadi ya magoli. Michezo mingine iliyochezwa ni pamoja na mchezo kati ya Nigeria dhidi ya Burundi ambapo Nigeria ilishinda bao 1-0, wakati huo huo Guinea ikitoka sare ya bao 2-2.
Mchezo mwingine unaotarajiwa kuanza ni mchezo wa kundi C kati ya Tanzania dhidi ya Senegali utakaochezwa siku ya hii leo saa 2 usiku. Mimi ni Ibrahim Char.
Mambo hayo huko nchini Misri katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika. Kwandu, Tanzania ipo kule na spika wa bunge na baadhi ya wabunge, Mheshimiwa Job Ndugai yupo kule. Unadhani Tanzania baada ya takriban miongo mitatu wanaweza wakafuzu kufika hatua fulani?
Ni kweli wanaweza kufuzu kwa sababu ukizingatia tulijaribu kuwapiga hata Uganda walipokuja hapa Tanzania.
Swadakta.
Tunajipa moyo kwamba tunaweza kufuzu, lakini nikukumbushe Imani, kuna michango mbalimbali ambayo ni kama motisha ya kuwapa wachezaji wetu imefanyika. Kwa tuna imani ile motisha itawapa nguvu zaidi na wataenda kutoa, nao hawatatuaibisha kabisa katika hiyo michuano.
Natumai wataiwakilisha Tanzania vyema kabisa kama spika wa bunge alivyowapa rai wachezaji hao. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji, Afrika yetu kwa siku ya leo haina la ziada. Ulikuwa nami dada wa Afrika Imani Henrik, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na mwenzangu Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Kwandu Mbasa.
Mwanga umefanya watu one, wakosoe ni somo tu. Chombo kwenye maji lake jua, yake mvua, safari tu. Kwenye mvua matope, sondumbao, yasikufanye uchoke mchumbao. Wanapanga maneno kama chati za kumi bora, kupima upendo ni hatari. Mbele tunaona vita, kipenda roho yangu, nishike mkono kuyapita, kipenda roho yangu, tulishinda lengo lao lao, lengo lao lao, lengo lao lao lisitimie. Tulishinda lengo lao lao, lengo lao lao, lengo lao lao lisitimie. Kitazama malengo haukosei, haupotei kwenye love. Wema uishi nao sweet my love, hati ya wawili kuitunza siri. Chunga mbuzi ya nuki, hizi story si za kweli baby. Angalau tone moja liende, mimi na penzi staraji. Mbele tunaona vita, kipenda roho yangu, nishike mkono kuyapita, kipenda roho yangu, tulishinda lengo lao lao, lengo lao lao, lengo lao lao lisitimie. Tulishinda lengo lao lao, lengo lao lao, lengo lao lao lisitimie. For the first time kusikia amani ndani ya maisha yangu. You are my angel. Tusimame baby, tulishinde lengo lao lao, lengo lao lao, lengo lao lao lisitimie. Tusimame baby, tulishinde lengo lao lao, lengo lao lao, lengo lao lao lisitimie. Zuni lao lao, tulichopanga baby, mimi na wewe, oh no. Chunga mbuzi nuki, hizi story si za kweli baby.